Kijana mmoja ambaye ni mchungaji wa ng'ombe katika kata ya Rwamgasa anayefahamika kwa majina ya Maige Lameki, umri miaka 20, amejeruhiwa kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani baada ya kuvamiwa na wakulima katika eneo hilo wakidai mazao yao kulishwa na ng'ombe wilayani mkoani Geita. Akizungumza mara baada ya kupata nafuu, ndugu Maige Lameki amesema tukio hilo limetokea mnamo Oktoba 26 ambapo alivamiwa na baadhi ya wakulima wakidai kulishwa mazao yao, huku wakidai kutaka kumkata mchungaji wa ng'ombe huyo na kufanya tukio hilo kwa kumpiga na kitu chenye ncha kali kichwani na kupelekea kupoteza fahamu. Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kata ya Rwamgasa ndugu Emmanuel Alfonsi amekiri kuwepo kwa tukio hilo la kujeruhiwa mchungaji huyo kichwani, huku ng'ombe zaidi ya 30 wakijeruhiwa kwa kukatwa mapanga na wakulima hao.
Sasa mimi nilikuwa nimetoka huko machungani, sasa nilikuwa nimeingiza ndama zangu sasa.
Mm.
Nilipokuwa nimeingiza ndama, haya yalikuwa yameingia makundi mawili. Nimemalizia kufungia ndama zizini, nasubiri kufanyeje kundi lingine sasa tuje tukamue, mimi nikasimamie kwenye ndama.
Mhm.
Sasa walikuwa wanachunga watu wawili sasa, mmoja wapo akawahi kambini.
Mhm.
Alipowahi kambini sasa mmoja wapo akawa amebaki huko chini sasa, na wengine wawili walikuwa wamebaki huko chini wanakuja na nani na kidaladala sasa waje tuje tupike.
Mhm.
Kidogo hatujakaa sawa, tukaanza kusikia mwano mwano. Mimi nikazania ni labda ni utani, nikamwambia mwenzangu huo ni utani, sio mwano. Mwenzangu akasema mbona nasikia kama mwano huko chini? Nikamwambia hamna, labda usikize vizuri, panda kile kichuguu usikize vizuri. Baadaye sasa alipopanda kasikiza vizuri, kushtukia mwenzetu akaja anakimbia sasa.
Amepigwa.
Hamna, anasemaje, tumekimbizwa na mwano, wengine wamekimbia, wengine amekimbia na soro mwenzetu hajaiachilia, wamekimbizwa huko, ila mimi nimekimbilia huko kambini. Sasa yupo hivi anaitwa Juma sasa ndo akaja, bahati nzuri akaja afika kambini, tukamuelezea kwamba ng'ombe tunasikia mwana huko chini, labda tufanye teremkeko huko chini. Ndo akasemaje, tuteremkeni huko chini huko tukaziangalie, labda kuta ni mwano kweli. Wote tukateremka huko chini, na mimi nikateremka, nasema niteremka huko chini, tukamwacha mtu mmoja kambini kwamba baki hapo. Sasa tulipoteremka huko chini, tulipokuwa tunateremka, tukakuta kama hakuna ng'ombe. Tukaanza kusema ng'ombe ziko wapi? Au labda wamezizingira. Sasa baadaye tukaanza kuteremka kuteremka, tukasikia ng'ombe hizi hapa tunaziona. Zimeachiliwa tu, zinanyoosha barabara tu zinakuja. Tukasemaje tuziswage sasa tuzilete wapi kambini. Sasa ile tunaziswaga sasa kuzileta kambini. Na wenyewe kumbe wameshatuzunguka kuzunguka nyuma akichukua sasa. Asia yani hatuna hata hili wala lile. Kushtukia hawa hapa wametuzingira. Wana marungu makubwa makubwa kweli, wengine mipini, wengine mashoka, wengine mapanga. Mimi nikabidi nisikimbie na wenzetu Juma akatuambia msikimbie, tulieni, mkikimbia atakaye kimbia anapigwa kabisa hapa. Msikimbie nyie, njoeni, mimi nipo. Sasa tukabidi tumsikilize, huyu ni mkubwa, tumsikilize. Wakasemaje? Sisi tunataka wachungaji. Sisi hatutaki ng'ombe, hatutaki kulipwa, tunataka wachungaji. Sasa sisi tuwe mchungaji. Sasa tukajiuliza, sasa tumefanyeje? Ile Juma akauliza ng'ombe zimelisha? Hamna, hazijalisha. Kwa nini? Tuishakataza kupita kwenye hili panda, tuishakataza hili panda hili. Hii sio njia. Njia hizo huko tuishawaachia hizo huko njia. Sasa wachungaji sisi tulikuwa tumenyamaza, ili sisi tukawakasisha wao wakulima. Ile Juma mkubwa wetu akawa anaongea nao sasa. Kumbe na wenyewe hawatuelewi. Wanatuzingira tu, wanatuzingira tu, wanatuzingira tu, wanatuzingira tu. Mwisho wakatuzunguka sasa. Ila sasa uhasama sasa wakawa wananizunguka mimi tu. Wenzangu wote wakasogea kwa huyo Juma mkubwa. Sasa mimi wakawa na uhasama na mimi tu, mimi mchunga ndama mimi tu. Mmoja hapo alinisogelea sasa. Aliponisogelea mimi kadhani ameisha sasa, wameongea kistaarabu, kama mtaka kulipwa mlipwe. Wenyewe sisi hatujui kwa nataka nini sasa. Ila wenyewe nataka sisi tunataka tuue mchungaji. Si hataki kulipa, sasa nataka tuue mchungaji. Sasa mimi nilikuwa nimejisogeza, kujisogeza sina hili wala lile. Nimeshajisahau nadhani labda ni amani tu. Alinipiga hapa. Sasa kuona kizunguzungu, yani naona kama watu wengi, yani sijielewi hili wala lile.
Kaanguka.
Nikaanguka, hata kuanguka, kuona wengine wanakimbia wenzangu. Hawa awamu yao hao wakulima wakasema, "Je, unakimbia, unakimbia, wabaki hapa, leo tunawaua." Sasa mimi kuona kizunguzungu tu nikashindwa kunyanyuka.
Muda saa 2 usiku nikapata taarifa kuna mchungaji wangu aliyojeruhiwa.
Hivyo ilibidi nichukue pikipiki kumfuatilia. Kufika kuulizia chanzo, nikaambiwa kwamba amepigwa na wananzengo na wakulima. Nikauliza kisa ni nini? Kwa kama kuna njia ambayo tulikuwa tunapitisha mifugo, tunatoka malishoni na tunaenda malishoni, wale wakulima wameifunga, wamesema ng'ombe zisipite hapo, wamekuta wamerundikana hapo. Mwingine akaenda kwenye maji akawa amepigwa, wengine wakakimbia. Walipoenda kufuata wale ng'ombe, mwingine akawa amepigwa ndio ameanguka, ndio huyu hapa na ngeo kubwa kichwani, kamchukua kampeleka mpaka kwenye kituo cha polisi Rwamgasa, nikachukua PF3 akaenda katibiwa, nikarudisha PF3. Kesho yake siku ya tarehe 26 majira ya saa 12 jioni nikapata taarifa kwa wachungaji kwamba walipita eneo la ndani ya wale waliompiga yule kijana, kama kumuuliza kwamba shida ni nini yule kijana ulimpiga, kama eneo lilikuwa ni panda, sio ni maelekezo tu ya kutuambia. Hivyo alifuata silaha aina ya upinde na mshale akaja kuwakimbiza. Sasa baada ya kukimbia wale vijana ikabidi wajihami, wawili wamfuate. Wakawa wamejaribu kama kujihami, wakawa wamempiga yule mmoja, alipompiga kwa amekimbia. Alipokimbia yule mkulima akapiga yowe. Baada ya kupiga yowe pale kwake, ikabidi watu wananzengo wengi wajae pale, wale wa eneo lile wajae hapo. Baada ya kuja kujaa hapo, wakapiga mwano. Nzuri mimi nikapata taarifa kwamba kuna mtu amepigwa na vijana wangu, nikasema mleteni kwenye huduma tuje tumuone. Walimleta mpaka Rwamgasa. Baadhi ya mfugaji mwenzangu alienda akamtazama, akasema mpelekeni kwenye matibabu ili hili swala sasa kesho tuliongelee. Ila sasa kufika mishale ya saa 4 usiku nikapata taarifa kwa kijana wangu kwamba wale wa mwana wametoka kwenye ule mji wa yule jamaa aliyepigwa aliyejeruhiwa, wamekuja kwenye kambi yetu, wamechoma zizi la ng'ombe, wamechoma zizi la ndama, wamechoma masufuria, wamechoma soro ile ya kuoshea ng'ombe, na kuna nani fulani madude ya kulishia ng'ombe chumvi, mashuka, makapeti na dawa za ng'ombe na miti. Nilikuwa nimeshasomba miti ya kujenga fence yote wamechoma, wako hapo. Nikashinda, nikabidi kwenda kutoa taarifa kwenye uongozi kwamba nikaona huu ni usiku nifanyeje. Kabla bado najiandaa hiyo mishale ya saa 5 kuelekea saa 6 nikapata tena taarifa wale vijana wameshakimbia lile eneo, wamejificha pembeni. Sasa tunaona zizi limefunguliwa, wale ng'ombe wameswagwa, ila tujue wanakopelekwa. Kwa sababu ilikuwa ni usiku, nikajua labda wanaopeleka kwenye usalama. Nimekaa kwa mishale ya saa 12 wale ng'ombe waonekani. Ikabidi asubuhi kwenye saa 12 saa 1 kuanza kufuatilia. Kuwakuta wale ng'ombe wamefikishwa eneo la Mbogwe, ambao ukivuka mto Nyikonga mbele yako kwa ng'ombe wametelekezwa kule. Baada ya kwenda mle walikuwa wanapitishwa mule, tukaanza tunakutana na majeruhi wa ng'ombe. Mwanzo tukakutana na ndama mmoja amekatwa shingoni ameanguka. Tukaenda kuambia, tukaja kukuta ng'ombe wawili wamekatwa, jike mkubwa amekatwa miguu yote. Ng'ombe waliojeruhiwa ni ng'ombe 36 na wenye majeraha makubwa ni ng'ombe 9. Ng'ombe 8, wale wengine wana majeraha ya kawaida. Thamani wa ng'ombe waliojeruhiwa thamani yake ni kama milioni 43,300,000.
Ni kweli tukio limetokea jana tarehe 26. Ni tukio ambalo la kulikuwa na mgogoro kati ya wakulima na wafugaji ambao wote ni wavamizi kwenye hifadhi ya Rwamgasa. Kwa kumekuwa na changamoto kati ya wakulima na wafugaji, kitu ambacho kimepelekea mkulima kushambuliwa na wafugaji mpaka kupelekewa kuwa na maumivu makali, na mtu yule tulimpeleka kwenye zahanati yetu ya Rwamgasa. Lakini pia wafugaji nao walivyoona kwamba wakulima walivyoona kwamba mtu wao mwenzao ameshambuliwa, wao walichukua jukumu la kuwafuata wafugaji, wafugaji wakawakimbia kwenye kambi yao, lakini wakachukua jukumu zima la kuswaga ng'ombe wakiwa wanaziswaga kwa kutumia silaha zenye ncha kali, na waliweza kukata ng'ombe zisizopungua 30, lakini pia ng'ombe ambazo zimedhurika kabisa na kushindwa kutembea ni ng'ombe ambazo tuliziona zilikuwa ni ng'ombe 6 kubwa na 4 ndogo ndogo, jumla ni kama ng'ombe 10 ambazo zilikuwa zimekatwa miguu yake ya nyuma na kushindwa kutembea.